Nataka niwahakikishie kuwa nitaendelea kuwatumikia kwa juhudi, bidii, maarifa na ujasiri mkubwa. Sitajali jua wala mvua katika kuwatumikia. Ni aheri punda aumie, lakini mzigo wa tajiri ufike. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli imepania kuleta mageuzi makubwa ya sekta ya mifugo na uvuvi, ambapo uwekezaji unaoendelea nchini utalindwa kwa nguvu zote na hatutakubali nchi yetu kugeuzwa kuwa dampo. Na kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli imepania kuleta mageuzi makubwa katika sekta ya mifugo na uvuvi, ambapo uwekezaji unaoendelea nchini utalindwa kwa nguvu zote. Hatutakubali nchi yetu kugeuzwa kuwa dampo, na kwamba ulinzi wa rasilimali za mifugo na uvuvi utaendelea kuimarishwa. Tunawashukuru sana wadau wote wa maendeleo ya sekta ya mifugo ambao wamechangia kwa hali na mali katika kutufikisha hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa sasa kwenye heshima, naomba kwa heshima kubwa sana, katika mwaka 2019-2020 wizara yangu inaomba bunge lako tukufu likubali kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi yenye jumla ya shilingi bilioni 64 milioni 901 milioni 756 551. Mgawanyo wake fungu la 99 ni bilioni 31 milioni 774 378 elfu sekta ya mifugo. Fungu la 64 sekta ya uvuvi ni bilioni 33 milioni 127 milioni 378 elfu 551. Mchanganuo wa fedha zinazoombwa kwa kila fungu ni kama ambavyo ilivyoambatishwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya Mheshimiwa Mwenyekiti, mchanganuo huu kama ambavyo nilivyoambatisha kutaja hapa kwamba mishahara ni bilioni 18.87, lakini fedha za kawaida OC milioni bilioni 9.9 na maendeleo bilioni 3, ambayo hii ni kifungu la 99 ndio zinapatikana zile bilioni 31 milioni 774 378 elfu. Lakini sekta ya uvuvi fungu la 64 ambapo matumizi ya kawaida mshahara bilioni 15 milioni 584 elfu 667 elfu, lakini matumizi ya kawaida OC milioni 6 bilioni 6 847 elfu 794 794 ndio inapatikana, na fedha za maendeleo ambayo ni bilioni 14 milioni 694 917,551 ndipo inapopatikana ile jumla ya shilingi bilioni 33 milioni 126 27 378,551. Mheshimiwa Spika, shukrani zangu za dhati kwako na waheshimiwa wabunge kwa kunisikiliza.